Acha tufupize tumalizie hizi nukta mbili, ili Allah akitupa uhai tutakuja kusoma darsa muhimu sana, al-adhar al-mubiha lilfitri wa mufattirati sawm, udhuru ambazo inajuzu mtu akiwa yemo ale mchana na yale ambayo yanaharibu saumu. Kwa hiyo nukta mbili zimebakia. Almasalatu sadisa thubuti dukhulu shahr Ramadan wa inqidai. Hii inajulikana kwa kila Muislamu. Mwezi wa Ramadhani unaingia aje? Tutajua aje kama mwezi wa Ramadhani umeingia? Nadhani hili ni swala ambalo kila Muislamu analijua. Yathbutu dukhulu shahr Ramadhani bi ru'yati alhilal, mwezi wa Ramadhani unaingia na inathibiti kwamba Ramadhani imeingia pale ambapo tutafanya nini? Tutauona mwezi. Sawa, uone wewe alafu uje utuambie binafsi au bishahadati ghairihi ala ru'yati, au hata ukiona na wengine kisha wakatueleza kama mwezi umeuona, hapo bila shaka Ramadhani inakuwa imeingia. Na ndio maana ikifika kwenye tarehe 29 za Shaaban watu tutakuwa makini kufuatilia swala hilo mpaka kwenye viona mbali na wengine kwenye maredio, ili kutaka kujua kama mwezi mtukufu wa Ramadhani utakuwa umefika. Na dalili ziko nyingi katika Qur'ani. Allah amesema faman shahida minkum shahra falyasumu, yule ambaye mwezi wa Ramadhani ataudiriki afunge. Kwa hiyo hilo linaonekana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo kidogo ni ndefu akasema, fungeni idha raaitumuhum fasumu, mkiuona mwezi umeandama fungeni. Naam. Na vile vile zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam waliuona wengine wakaja wakamwambia mtume. Baada ya kumwambia mtume, na kwa kuwa mtume alikuwa na waamini pia kwamba ni waadilifu, akawa ametoa amri, maswahaba wakawa wamefunga. Kwenye hadithi nyingine ambayo tunaitumia sana ni hadithi ambayo ni mashuhuri, mtume anasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumiya alaikum fa akmilu iddata Shaban 30. Mtume anasema fungeni Ramadhani kwa kuona mwezi, yani muandamo wa mwezi, na mfungue Ramadhani kwa kuona mwezi, yani muandamo wa Shawwal. Fa in ghumiya alaikum, ikitokea mwezi mkashindwa kuona kutokana labda kuna kungugu, kuna mvua na ni tarehe zile, sehemu yote ikaonekana hakuna sehemu mwezi umeonekana, Mtume anasema fa akmilu iddata Shaban 30, basi mwezi wa Shabani timizeni siku 30. Ndani ya dini yetu hakuna 31, ni siku 29 au 30. Kwa hiyo kama mwezi wa kuonekana tunatimiza siku 30. Kwa hiyo hadithi hizi zinatuonyesha kwamba tunafunga Ramadhani kwa kuona mwezi na tunafungua pia kwa kuona mwezi, isipokuwa kama hatukuona kwenye 29 za Ramadhan tunatimiza pia siku ngapi? 30. Na vile vile katika kufunga kama 29 ya Shaaban ikifika kwenye magharibi, kama mwezi wa kuandama wa Ramadhani tunatimiza pia Shaabani siku ngapi? 30. Hayo alhamdulillah Waislamu wengi wanayajua. Almas'alatu sabi ambayo ndio ya mwisho, waktu nia fi sawmi wa hukmiha. Ili tulisema jana kwamba saum ni moja miongoni mwa ibada, na kwa kuwa ni ibada inahitaji nia, tulisema kwenye taarifa. Kwa hiyo ni wakati gani unatakiwa utie nia? Tukasema saumu yoyote ya sunna inajuzu kutia nia hata ikiwa mchana mpaka muda wa saa ngapi? Tulisema kabla ya zawali, kabla ya dhuhuri ya haijaingia. Hiyo ni saumu ya sunna. Ama saumu ya faradhi ikiwemo na Ramadhani lazima utie nia usiku. Na hadithi tunapenda kuitumia ni hii hadithi, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yubayitu siyam qabla alfajri fala siyama lahu, yeyote ambaye hatotia nia ya kufunga saumu ya faradhi ikiwemo Ramadhani, ikiwemo saumu ya kafara, ikiwemo saumu ya nudhur ya nadhiri, yeyote ambaye hakutia nia kabla alfajiri haijachomoza, yani kwa lugha nyingine hakutia nia usiku, Mtume anasema fala siyama lahu, huyo anakuwa hana saumu. Kwa hiyo ndio maana saumu ya Ramadhani nia tunatia usiku, na ni vizuri ule usiku wa kwanza Ramadhani tia nia ya kufunga Ramadhani yote, inakuwa ni vizuri zaidi. Allah akikujalia, kisha ukadiriki Ramadhani asubuhi unafunga. Inabakia swali ni moja.
Sasa ndo wewe umelala, ulikuwa haujui na hukutia nia, lakini alfajiri umeamka, umekuja kusali alfajiri, ukasikia wanatangazia msikitini kwamba mwezi uliandama, utafanya aje? Utafunga pia. Usiseme ah, mimi sikutia nia, acha nikanyage. La, Ramadhani imeshaingia, ni haramu kula mchana kama huko mgonjwa wala msafiri, utalazimika kufunga. Na hapo kuna ikhtilafu wanachooni. Kuna baadhi ya wanachooni wanasema utafunga na utailipa kwa sababu uliifunga pia ukutia nia kwenye wakati wake, kwa hiyo saumu haipo. Na kuna baadhi wanasema hapana, Allah subhanahu wa ta'ala maadamu alishasamehe kwenye hilo, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Mungu usituhesabu tukikosea au tukisahau. Utakuwa umefunga tuna Allah atakusamehe na atakupokelea saumu yako. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan na atujalie tuweze kufunga saumu katika Ramadhan na atujalie tuweze kusimama kisimamo pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naam, inshallah kwa leo tuishie hapa. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittibaa wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ihfazna bil islami qa'imin واحفظنا بالإسلام قاعدين واحفظنا بالإسلام راقدين ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم بلغنا شهر رمضان، اللهم بلغنا شهر رمضان أياما عديدة وأزمنة المديدة ونحن بخير وعافية وسلامة، واجعلنا ممن يصوم نهاره ويقوم ليلته يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين.